Habari ya wakati mwingine tena mtazamaji wa NDITI Online TV, channel yako pendwa kabisa na kuletea vitu adimu kabisa. Bwana, leo nakuletea hii hapa inaitwa movie ya Terminator. Terminator, bonge la movie ambalo lilishia kutoka miaka rasmi ile choma mwaka 1984 bwana. Unajua kuna maajabu mengi yamejificha kwenye hii movie au dude hapa ambalo vijana wengi sana walipenda. Movie hapa unajua ni movie ya kisayansi, ni movie ya kisayansi. Imechezwa kisayansi sana. Imeandikwa na watu fulani. Imekuwa director pale alikuwa ni James Cameron ambaye aliandaa ile movie la kisayansi, lakini story iliandikwa na Gale Anne Hurd, mwanamama mmoja hatari sana, Gale Anne Hurd. Lakini ukiangalia Hurd mwenyewe ndio aliproduce ile filamu, unaona eh? Unaona eh? Sasa hapo Arnold Schwarzenegger anaonekana kama ndo starring wa hii movie. Anakutana na watu mashuhuri sana kwenye movie hapa. Kuna Sarah Connor. Sarah Connor alicheza yeye ni Linda Hamilton, mmoja wa mwanadada hatari sana katika ulimwengu wa filamu miaka hiyo ya nyuma, alitesa sana Linda Hamilton. Unaona eh? Sasa yeye alikuwa ameigiza kwamba anatafutwa kuwindwa katika movie ile hapo kwa sababu anatakiwa azae mtoto ambaye angekuja kuwa kuleta mabadiliko makubwa sana ya kisayansi duniani. Mtoto yule pale alionekana ana maajabu fulani hivi, kwa hiyo asizaliwe. Kwa watu wakachanga ikaonekana kuna njama za kumuua sana Connor kabla hajajifungua mtoto wake. Kwa movie kuna mtu mmoja anaitwa Kyle Reese, yeye anafahamika kama Michael Biehn. Michael Biehn aliigiza kama Kyle Reese ambaye ukimwangalia ni kama star wa movie ile pale, kwa sababu yeye ndio alibeba uhusika wa kumsaidia sana O'Connor, lakini Arnold alikuwa upande wa jambazi, lakini ndio alibeba maana nzima ya movie. Unaona? Sasa ukiangalia katika hii movie utagundua kwamba kuna vitu vingi sana ambavyo vimeweza kuwekwa kwenye hii movie ambavyo ulikuwa uvifahamu. Unaona eh? Vya muhimu sana vishike hivi hapa. Hii movie bana ilikuwa ni hivi. Wakati wa kutengeneza hii movie ilichelewa kutoka kidogo. Kwa sababu gani? Producer wake wale walitoka waongoze hii movie wakina James Cameron alikuwa kwenye shughuli ya kuandaa filamu inaitwa Piranha namba 2 na nyingine inaitwa The Spawning ya mwaka 1982. Alikuwa kwenye kazi hiyo, lakini alikuwa kwenye ule mji wa Rome kule Italia akifanya shughuli za kuandaa filamu hiyo hapo. Kwa hiyo wakaisubirisha kidogo movie ya Arnold Schwarzenegger ambayo kwa kweli hawakuitilia maanani kivile ile movie namba 1, wakaichukulia kama namna gani, yani hivyo tu, si unajua eh? Yani muhimu ilikuwa ni hii Piranha namba 2 The Spawning. Sasa jamaa wakawa wako busy na hiyo shughuli, kwa filamu ikawa imechelewa kidogo kutoka baada ya ule mwaka uliokusudia. Sasa ukiangalia hii movie ukija kuendelea kuna mtu mmoja alitakiwa ahusike katika uigizaji huu wa hii movie, lakini nitakutajia baadaye ni nani huyo na nini kilishindikana mpaka yeye akashindwa kuingia kwenye movie hapa. Hii movie bana inaonekana ilishutiwa pale Los Angeles Marekani, ilishutiwa maeneo yale. Lakini ukiangalia Arnold Schwarzenegger ndo alicheza kama starring au mtu mhusika mkubwa katika movie zote tokea inaanza. Lakini sasa wakati huo ile wakisubiri pia naye mmoja aliyopelekea filamu kuchelewa ni pamoja na Arnold Schwarzenegger. Kwa sababu Arnold Schwarzenegger kipindi hicho alikuwa anatengeneza movie inaitwa Conan the Destroyer ya mwaka 84. Tafuta hiyo utaikuta movie fulani hivi ya kizamani kidogo. Conan the Destroyer. Arnold alikuwa busy na movie hiyo hapo. Kwa naye alikuwa anasubiriwa amalize ili aje kumwangalia, je, anafaa kucheza movie ya Terminator namba 1. Lakini ukiangalia jamaa anaitwa Cameron. Cameron ambaye alikuwa director hii movie hakutaka Arnold acheze ile movie sababu alikuwa Arnold kipindi hicho alikuwa bado underground. Yaani mcheza filamu ambaye bado hafahamiki sana kule Marekani. Kwa hiyo akaona hii movie inamfaa sana mtu mwingine, lakini sio Arnold. Lakini anyway, jamaa akiwa kule location, yani anaandaa movie ya Rambo First Blood namba 2, huyu Cameron alikuwa yuko na mtoto Sylvester Stallone. Kwa hiyo kule alikuwa busy na movie hiyo hapo. Lakini vile vile itakuwa ametingwa na movie ya Alliance ambayo itakiwa itoke mwaka 1986 na hii ya Rambo itakiwa itoke 85 1900. Kwa hiyo jamaa akawa na ubusy fulani hivi ambao ukamfanya asubirishe kwanza hiyo movie kwamba ngoja nimalizane na hii ya Rambo alafu nije niangalie ni nani anatakiwa acheze hilo eneo la movie. Kwa hiyo jamaa akaandaa kama dola milioni 78.3 ambayo itakiwa no, dola milioni 6.4 ndio ilitakiwa itengewe budget hiyo kwa ajili ya kuja kuiandaa hiyo filamu. Sasa jamaa akawa anasubiri vitu kama hivyo, nishakutajia vitu vya kusubiri hapo. Anasubiriwa director, anasubiriwa star movie itakuwa nani. Lakini director alikuwa ni muhimu sana. Sasa tunakuja kuangalia kwenye mapendekezo nani alitakiwa acheze zile movie za Arnold Schwarzenegger. Unaona? Sasa hapa ukuja kuangalia kuna vitu vingi sana utajifunza hapa kwamba Arnold Schwarzenegger sio mtu aliyopendekezwa hata kidogo kwamba acheze eneo hilo hapo la hiyo movie ya Terminator. Sasa katika kupendekeza kuna watu walitajwa kwamba wao ndio wangeweza kucheza hayo maeneo ya hiyo movie katika casting. Sasa hapa tunaangalia ni nani hasa alipendekezwa. Kuna mtu aliitwa Sylvester Stallone kwa sababu jamaa alipotoka kule akapendekeza Stallone acheze, yani Rambo, lakini vile vile jamaa akapendekeza acheze Mel Gibson, acheze ile eneo la Arnold Schwarzenegger kwa sababu ya underground wa Arnold ambao alikuwa hauamini. Lakini vile vile walipendekeza O.J. Simpson na acheze, lakini akamwona Simpson pia naye afanani sana, O.J. Simpson afanani sana kucheza eneo hilo hapo. Basi wakaamua kufanya, jamaa akasema kitu kimoja hivi kwamba anataka aonane na Arnold Schwarzenegger mwenyewe, yani Cameron. Cameron amuone Arnold Schwarzenegger anafananaje, kama anaweza kuonekana kwenye filamu anafanya vizuri atamuingiza, lakini kama asiporidhika naye hatamuingiza. Kwa hiyo jamaa alichokifanya kwanza akaomba kutana na Arnold anafananaje. Akaenda kukutana naye. Alipokutana naye kuna maswali mengi alimuuliza Arnold Schwarzenegger, akaambia hebu tulia kwanza dakika 10 amwangalie anafananaje. Akamwangalia mwendo wake, lakini vile vile akagundua Arnold Schwarzenegger ana mwili mkubwa sana pia, ambao alihisi Arnold Schwarzenegger pia ni mzito, kama angeweza kucheza ile movie ambayo inahitaji kidogo ina kasi. Lakini vile vile Arnold akamuuliza maswali mengine, je, ameshacheza movie yote ya kirobot robot? Ikaonekana bado. Akagundua Arnold pia anahitaji kuwa mwepesi sana kutokana na jinsi alivyojengeka kimazoezi. Akaona Arnold kwamba hana movie kuna maeneo mengi sana ya yahitaji kukimbia. Kwa hiyo jamaa akamuuliza Arnold kama je anaweza alishai kuiona movie tu Exterminator? Akasema ndio. Basi mhusika kwenye Exterminator ndivyo wewe unatakiwa ucheze vile. Jamaa unatakiwa ukimbie, ufanye kila kitu katika movie ili iende kwa kasi. Kwa hiyo jamaa bado akawa anampa rehearsal Arnold Schwarzenegger akiamini bado jamaa hayupo fiti sana kucheza hizo movie. Anyway, ikahitaji muda kwamba movie akamweleza kwamba ina maneno zaidi ya 100, ya 100 kamili asizidi. Lakini kuna mistari 17 jamaa kashaiandika kwa ajili ambayo ndio Arnold ataitumia kwenye ile movie. Lakini Arnold akaonekana anatakiwa aende kwenye mazoezi kwanza. Lakini vile vile Arnold Schwarzenegger alivyoambiwa aende kwenye mazoezi, basi wakatafuta mhusika mwingine ambaye angecheza kile kipande cha yule jamaa akimsaidia Sarah O'Connor, kama mliona movie yenyewe. Yule jamaa bwana, sasa wakamfuata Sting, mwanamuziki yule pale, aonane na Sting na Cameron akakutana ili acheze kile kipande kingine kilichobakia, maana Arnold Schwarzenegger na anafanya mazoezi, tunamtaka mtu mwingine ambaye angeweza kuwa ni Sting. Lakini Sting alimdharau Cameron kwa sababu alikuwa ni producer, yani director mdogo sana wa kipindi hicho cha mwaka 84 huko. Akamwona director unafanya kazi gani? Yani mimi ni msanii mkubwa, alafu wewe director wako naona kama unajifunza sana. Akamuona akamchukulia poa. Sasa jifunze kitu kimoja hapo, watu wanadharauliana. Director mmoja alimdharau Arnold Schwarzenegger na yeye anadharauliwa na Sting. Kuonekana bado namna gani hivyo. Jamaa kupenda akaondoka bila kuaga, unaona? Akaenda kutafuta watu wengine, akamtafuta Christopher Reeve, Matt Dillon, Kurt Russell, Treat Williams, Tommy Lee Jones, Scott Glenn, Michael Keeffe na Bruce Springsteen. Hao wote akaona, lakini jamaa akamtaka Michael Biehn. Michael Biehn yeye ndo acheze kile kipande. Unaona eh? Lakini jamaa pia alipomwona naye akamdharau vile vile. Wakasema jamaa ni taxi driver tu. Anafahamika kwa movie gani? Akasema mimi nimecheza movie nyingi. Kuna moja akacheza na Al Pacino, Robert De Niro, Robert Redford. Sasa inakuwaje wamdharau? Lakini jamaa akasema basi anyway atajifunzia huko. Lakini jamaa akasema kwamba kuna mambo mengi ya kebei aliambiwa, ikiwemo kwamba anatembea kama askari wa Kipoland walioshinda vita vya pili vya dunia. Lakini jamaa pia akahitaji afanye rehearsal kubwa sana ili aweze kucheza uhusika ile wa Arnold Schwarzenegger. Acheze na Arnold Schwarzenegger kwenye movie hapo. Sije bwana jiangalie jinsi gani watu walikuwa hawaaminiani sana. Sasa bana, movie lilishutiwa mwaka 1983 kwa mara ya kwanza kabisa, lakini location ilikuwa ni Toronto, pale ndipo alipoanza kushuti ile hiyo filamu. Kwa hiyo ikatoka kwa kusuasua sana, watu wengi wakiwa hawana imani sana na filamu na uwezo wa waigizaji kama unaweza kuibeba filamu. Unaona eh? Script zikaandaliwa pale, maproducer wakajikusanya, mmoja akiwa ni David Giler, Walter Hill, unaona eh? Wakadiscuss sana kwamba hii movie ichezwe ki alliance alliance hivi, iweke maudhui yale yale ya kisayansi, lakini watu wakasema hapana, tubadilishe maudhui kidogo ifanane na mambo mengine mengine. Basi ilichofanyika pale, movie ikaanza kushutiwa Lakini baada ya kutoka hakuna aliyeamini kwamba unajua ndio movie ya kwanza kabisa kumweka Arnold Schwarzenegger kwenye ramani ya uigizaji. Kila mtu aliweza kumtambua Arnold Schwarzenegger ndani ya Amerika na dunia. Ndio movie yake ya kwanza. Watu wengi nafikiri ni Commando Johnny. Commando Johnny ilifuata baadaye sana movie ya Commando, lakini hii Terminator namba 1 ndo itafute, ndo ilimweka Arnold Schwarzenegger kwenye ramani na kumtoa kwenye kiza kipindi hicho. Kwa hiyo ukiangalia utagundua kwamba Arnold Schwarzenegger ndo alitoka kwa njia hiyo, lakini nilichompenda Arnold Schwarzenegger, kitu ambacho nilijifunza kwake hapa, jamaa hakuboreka na maneno ya shombo ambao alikuwa akiambiwa mara na mwili mkubwa hatoweza underground. Watu watadharauliana wengi sana, lakini at the end of the day wanafanikisha kutoa filamu hiyo hapo, lakini kwa shida kidogo, kutokana na watu kusumbuana sumbuana, kutokuelewana, kubishana bishana, opinions zilikuwa nyingi sana. Bwana Duli likatoka hapo likafanya vizuri na Arnold Schwarzenegger watu wakamtambua ni nani. Mwamba akaingia kwenye game rasmi kuwaonesha watu kwamba yeye pia ana uwezo. Bwana, majina yangu ni Silas Faustin NDITI, tukutane wakati mwingine.